Today we have launched a consultative meeting whereby we have come together with the different stakeholders within Likoni, more so Timbwani area. We are addressing the issues to do with sexual gender-based violence. And our program launched is on connecting men and women in preventing sexual gender-based violence and access to justice. And as Engage Jamii Initiatives, with the support from the US Embassy in Nairobi, we'll be here for the next one year and working together with the local government, community leaders, lawyers, psychologists, and religious leaders in their own capacity to address these issues within the society to ensure that no one is left behind, because if you work together as a community, we'll be able to make a big difference within the society.
Kama wazazi, tutakapokuwa tumeshirikishwa, tutakapopelekwa katika zile semina zao, tutakuwa in a better position to handle our children. Unaona, mimi nitapewa mafunzo na tutakapopewa mafunzo kama wazazi, hakika tutaenda kuifanyia follow up kule majumbani mwetu, pale mtaani, pale kijijini na community as a whole.
Vijana ina muhimu sana maanake kulingana vijana ndo wana cover up percentage kubwa katika jamii. Kwa hivyo vijana wana umuhimu sana kwa sababu wao ndo wanapitia mambo mengi, wanapitia changamoto mingi na hawana hiyo elimu ya SGBV kwa ujumla. So tunaona umuhimu sana kijana ahamasishwe. Kwa hivyo yeye ndo akihamasishwa kijana, kwa wale wengine itakuwa rahisi sana. Yeah.
Tunawashukuru sana kwa kutu engage sisi kama mavijana, kwa sababu violence nyingi zinatokana na mavijana. So tunawashukuru zaidi. Kama venye tumechambua hapa, tutakuwa na community dialogues zenye tuta engage mavijana, pia itawasaidia zaidi. Yes.
We are going to offer psychosocial support training to the stakeholders to enable them to use the skills and the knowledge to address this SGBV issue within the community. This is because you find that the victims are unable to report. They don't know where to go to because of the fear of discrimination. So by training our local leaders, we'll be able to give them hints on how to be welcoming and also to ensure that I mean, the society itself is able to understand the SGBV, and if the perpetrator violates the other person's rights, we'll be able to understand that the law will work on him or her on just like this and this and this. So by